Hola.
Haya, nyomi hiyo jezi ya Yanga, nyomi hiyo, nyomi hiyo jezi ya Yanga.
Naam, hawa ni mashabiki, hawa ni wauzaji wa jezi za Young Africa. Wamesubiri kwa Sandaland the only one. Na sasa gari la pili linakuja kushusha mzigo. Gari la pili linashusha mzigo, yani watu hatulali mpaka tupate mali ndio tuweze kuondoka zetu. Yani mzigo lazima upatikane. Tupate mzigo wetu ndio tukalale. Tukutane kesho. Tukutane kesho.
Naam, kama ulivyoweza kuona mafuriko hayo ya watu mbalimbali ambao wamejaa katika maduka ya Sandaland the Only One pale jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo na viunga vyake, ambapo wananchi wamefurika sasa kwenda kupata mzigo mpya ambao umetoka rasmi. Waliojaa hapo ni wafanyabiashara, watu wafanyabiashara jumla, wafanyabiashara rejareja, watu binafsi ambao wanahitaji tu kwa ajili ya kuvaa jezi hizo, wamejaa katika maduka ya Sandaland the Only One ambao wao ni mawakala wa kuuza jezi hizo. Kwa hivyo jezi hizo sasa zimeshatolewa rasmi na ni jezi za timu ya wananchi, na namna gani zimeonyesha ukubwa wa klabu hiyo Dar es Salaam Afrika, ukubwa wa timu ya wananchi kama ulivyoweza kuona katika video zote mbili, video ya kwanza na video ya pili. Pia umeweza kuona namna gani ambapo Dar es Salaam Afrika imekuwa ina watu wengi zaidi wakifuatilia timu hiyo. Kwa hivyo umeweza kuona hapo, umeweza kuona katika video watu mbalimbali wakijaribu kwenda hapo katika maduka ya Sandaland ambayo mzigo pia ulikuwa umejaa kweli kweli, lakini mwanzo ukaisha na akaingia tena gari jingine kama ulivyoweza kuliona lilo pale likienda kugawa jezi hizo. Kwa hivyo ni mambo tu yalivyo kunako katika timu ya wananchi Dar es Salaam Afrika. Wao wamezindua jezi yao jana usiku majira ya saa 1, jezi zao mpya ambazo wamezindua jezi aina tatu. Jezi ya kwanza ni jezi ya nyumbani ambayo ni home kit ambayo watakuwa wanaitumia kwa michezo yanayocheza nyumbani, kwa maana kwamba dimba la Benjamin Mkapa. Na jezi ya pili wamezindua jezi ya away kit ambayo hiyo itakuwa inatumika katika michezo yote ya Dar es Salaam Afrika ya ugenini. Jezi ya tatu wamezindua jezi ya ziada. Sasa tunakwenda kutizama jezi hizo ni jezi zipi na zina maana gani, zenye rangi gani, pengine ukupata fursa kuweza kuziona. Sasa jezi zenyewe ndo kama hivi unavyoweza kuziona hapo. Jezi zenyewe ambazo unaweza kuziona hapo katika picha. Jezi ya kwanza imevaliwa na dada ambaye anaonekana akiwa na mpira hapo. Huyo ni mwanadada ambaye alikuwa rasmi kwa ajili ya kutambulisha jezi hizo. Hiyo ni jezi ya nyumbani. Hiyo ni jezi ya nyumbani ambayo kama unavyoweza kuiona hapo. Jezi ya nyumbani ya Dar es Salaam Afrika, ambayo jezi hiyo kupitia kwa mbunifu wa huyo mbunifu ambaye anaitwa Sheria Ngowi aliyebuni jezi hizo, alieleza kwa nini wametengeneza jezi kama ile, kwa nini kulikuwa na designing kama ile. Yeye alisema kwamba jezi hiyo iliwekwa kwa ajili ya kuzungumzia vitu vilivyopo Tanzania. Hapo kulikuwa ukiona kama kuna vidotidoti au vimchoro vimchoro hivyo vinamaanisha vitu ambavyo wao wavibainisha viko humo. Moja ya vitu viko humo ni pamoja na Rock City Mwanza, wameweka pia PPF Tower Arusha, wameweka pia BOT Tanzania ile jengo, wameweka pia mlima Kilimanjaro, wameweka humo na vitu vingine vingi vingi. Unaweza ukapitia katika mitandao ya kijamii ukaona orodha ya vitu ambavyo wameviweka humo. Kwa hiyo ni michoro ya hivyo vitu. Pia kuna mnara wa askari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaitambulisha Tanzania. Vitu kama hivyo ni vitu unique ambavyo nchi nyingine unaweza usivikute, utavikuta tu Tanzania peke yake. Ndio vitu ambavyo vimewekwa humo. Kwa hiyo hiyo ndio jezi yao ya nyumbani na tafsiri yake ndio hiyo. Sasa ukiachana na jezi hiyo ya nyumbani, jezi ya ugenini ni away kit unaweza kuita hivyo, ni hiyo ya katikati ambayo imeonekana kuna jamaa yuko hapo mwanaume ameshika mpira. Jezi hiyo na yenyewe ukija kuizumu vizuri, ukitafuta kwenye mitandao ya kijamii ukizumu yenyewe itakuonesha kama vidoti vidoti, kwa Maana kwamba viduara vidogo vidogo ambavyo vimeungana. Kuna mistari ambayo kiduara kimoja kimeungana na kiduara kingine, kwa maana kwamba mstari umetoka katika kiduara kimoja kwenda katika kiduara kingine. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba imeunganisha matawi yote Tanzania, matawi yote ya Dar es Salaam Afrika Tanzania. Kwa hivyo sasa inaonyesha kuwa ni timu gani, ni timu ya Yanga ilivyokuwa na umoja na inathamini wanachama wake kupitia matawi. Kwa hivyo mbunifu huyo Sheria Ngowi yeye alisema kwamba tukaona tuweke hivyo, tujumuishe matawi yote nchini Tanzania. Kwa hiyo jumla ya matawi kadhaa yote yapo humo katika matawi yote yaliyoko humo katika jezi hiyo. Kwa kama matawi yako 1000, basi matawi vidoti hivyo vitakuwa 1000 vikiwakilisha matawi yote yaliyopo nchini Tanzania na nchini Tanzania matawi ya Yanga. Hiyo ndio jezi nambari 2 ama away kit, jezi nambari 2 hiyo ya Dar es Salaam Afrika ambayo itatumika msimu ujao katika mechi za ugenini. Mechi hiyo jezi inaonekana hapo katikati. Mechi yote ya ugenini Dar es Salaam Afrika atatumia jezi hiyo ambayo imethamini matawi, imethamini wanachama kupitia matawi yao. Jezi namba 3 ni alternative jezi. Haya, hii inamaanisha kuwa jezi ya ziada, na hii itatumika pale ambapo kama Dar es Salaam Afrika imeenda kucheza labda mkoani, lakini pale mkoani timu pinzani wana jezi kama hiyo ya kwao ya namba 2. Kwa hivyo Dar es Salaam Afrika wao watalazimika kuvaa jezi yao ya tatu. Kwa hiyo ndo hicho, ndo maana wakatoa jezi hiyo namba 3. Na hii ni utaratibu wa timu nyingi duniani, huwa zinatoa jezi tatu: jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na jezi ya ziada, ambayo hiyo itatumika tu pale ambapo wanachama watatumika pale ambapo kwamba timu, kwa mfano tuchukulie Manchester United wanakutana na Liverpool. Sasa Manchester United labda jezi yake ya nyumbani ni nyekundu na Liverpool labda jezi yao ni ya nyumbani ni nyekundu. Wakikutana, kama wamekutana nyumbani kwa Manchester, Manchester anatakiwa kuvaa jezi yake nyekundu. Sasa Liverpool wao labda jezi yao ya ugenini ni nyekundu, itabidi wabadilishe jezi nyingine, watavaa jezi nyingine kwa ajili ya kuwaacha wale wenyeji wao kuvaa jezi yao ya nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya jezi ya ziada. Hiyo ndio jezi ya ziada ambayo umeiona hapo, na ni jezi nzuri kwa kweli. Katika jezi zote hizo unaweza kuziona ni jezi nzuri kabisa, jezi zenye ubora, lakini hizo zote unazipata kwa bei ya shilingi 35,000 ikiwa kama utaipenda jezi ya nyumbani kama unavyoona hapo mwanzo kushoto, ikiwa na mwanadada amevalia hapo, basi utaipata kwa shilingi 35,000. Ukitaka jezi ya ugenini utaiona hapo katikati, jamaa ameshikilia mpira, pia utaipata kwa shilingi 35,000. Lakini ukitaka jezi ya ziada, hiyo ni hapo nyeusi kulia mwisho, utaipata kwa shilingi 35,000. Kwa hivyo ni wewe chaguo lako tu, unataka jezi gani. Kwa sisi kama Real Media hatuna cha ziada. Tukutane katika habari zinginezo zinazogonga vichwa mbalimbali, lakini pia usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media.